Hujambo ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya KiL TV Online, na karibu tena katika mfululizo wa makala hii ya kona ya TEHAMA. Ikiwa ni mara nyingine tena tunakutana katika sehemu ya pili ya makala haya, nikusihi basi twende pamoja kutoka mwanzo wake hadi mwisho ili uweze kujua mengi kuhusiana na ICT. Wakati uliopita tulipata nafasi ya kuona japo kwa uchache maana ya ICT pamoja na vitu vya msingi vya kufahamu ili uweze kuitumia kompyuta yako kwa uzuri zaidi. Na kama hukupata nafasi ya kutazama video hiyo, basi nikusihi uweze kurejea sehemu ya kwanza ya makala hii ili tuweze kwenda pamoja kwa uzuri zaidi. Na leo tutajifunza umuhimu na faida za kompyuta. Matumizi ya kompyuta katika shughuli zetu za kila siku imekuwa ni jambo la muhimu sana. Kazi nyingi sana za kuajiriwa kwa sasa zinahitaji ujuzi wa kompyuta. Kompyuta zimekuja kurahisisha kazi mbalimbali zinazofanyika katika majumba yetu na hata maofisini pamoja na viwandani. Kwa hiyo tutaenda kuangalia japo kwa kiasi matumizi ya ICT katika mazingira yetu ya kawaida kama tulivyozoea. Kwanza kabisa, ICT inatumika katika benki na taasisi mbalimbali za kifedha. Lakini hapa kwa leo tutaona matumizi ya ICT katika mabenki. Kwa hiyo hebu tuone matumizi ya ICT katika mabenki yako vipi. Kwanza kabisa, ICT inatumika kurahisisha mawasiliano katika utoaji wa huduma za kibenki. Na hapa tunazungumzia huduma kama za simu, barua pepe pamoja na ujumbe mfupi wa maandishi ambavyo zimekuwa zikirahisisha mawasiliano kati ya wahudumu wa benki na wateja wao kwa haraka na ufanisi zaidi. ICT imerahisisha uhamishaji ama utumaji wa pesa. Maendeleo ya ICT yamefanya utumaji pamoja na uhamishaji wa pesa kuwa rahisi zaidi ukilinganisha na zamani, ambapo ilikuwa ili uweze kupata huduma hizo lazima uende benki moja kwa moja, upange mstari, zamu yako ifike ndipo upate huduma hizo. Lakini maendeleo ya ICT yamerahisisha kwa kufanya huduma zote hizo uweze kuzipata kiganjani kwako, yaani ni wewe na simu janja yako. Lakini pia ICT imerahisisha biashara kwa njia ya mtandao. Kutokana na maendeleo ya ICT, sasa unaweza kufanya biashara na kulipia bidhaa kwa njia ya mtandao. Kwa mfano, sasa unaweza kuagiza bidhaa fulani inayozalishwa kutoka kampuni fulani nje ya nchi hadi unapokea hiyo bidhaa bila hata ya kuonana uso kwa uso na yule unayefanya naye biashara. Yaani mambo yote yanaishia mtandaoni tu. Kwa hiyo itakapohitajika malipo ya huduma au bidhaa fulani kwa njia ya mtandao, basi hapo ndipo umuhimu wa ICT unapokuja kuonekana katika benki katika kufanya malipo. Matumizi ya ICT pia yanaweza kuonekana au kujidhihirisha katika ulipiaji wa bili au huduma mbalimbali. Kwa mfano wa hii ni taasisi mbalimbali zinazopokea ada na michango mbalimbali kwa njia ya benki. Hapa tunaweza kuchukulia mfano wa taasisi kama za kielimu, kwa mfano kama shule pamoja na taasisi za elimu ya juu, ambapo wanafunzi inawabidi waweze kulipia ada pamoja na michango mbalimbali kwa ajili ya gharama za masomo yao kwa njia ya benki. Lakini pia unapokwenda benki kwa ajili ya kutoa pesa zako, kuhamisha pesa kutoka akaunti moja kwenda nyingine, pamoja na kufungua akaunti, vyote hivyo vinahitaji matumizi ya ICT. Matumizi ya teknolojia mbalimbali za ICT kama vile internet banking, sim benki, ATM, debit card, smart card na credit card zimerahisisha sana utoaji wa huduma za kibenki karibu duniani kote. Kwa hiyo ICT imerahisisha sana katika utoaji na uboreshaji wa huduma mbalimbali za kibenki. ICT pia imepunguza gharama za kuajiri wahudumu wengi wa benki, ambapo baadhi ya huduma mteja anaweza kujihudumia yeye mwenyewe. Lakini hata hivyo, licha ya faida zote hizo zilizoletwa na ICT, kumekuwa na changamoto kutokana na hiyo hiyo ICT, na kubwa ikiwa ni wizi wa mitandaoni, jambo linalohitaji umakini mkubwa sana kwa watumiaji wa ICT. Wapo baadhi ya watu wamelizwa na wataalamu ambao wanaitumia ICT vibaya. Kwa hiyo hapa umakini tu unahitajika kwa watumiaji wa huduma za kibenki pindi wanapotumia ICT katika huduma za kifedha. Tuachane na matumizi ya ICT katika benki na sasa twende tuone matumizi ya ICT katika masuala ya kielimu. Kompyuta kama part and parcel katika ICT inatumika kwa namna mbalimbali katika masuala ya kielimu. Kompyuta inaweza kutumika kurahisisha katika kufundisha au kujifunza mambo mbalimbali. Lakini pia kompyuta inaweza kutumika kama mwalimu na kufundisha mada fulani kama itakuwa imesetiwa kiivo. Kwa hiyo wakati fulani mwalimu anaweza kutumia kompyuta kuandaa slides pamoja na audio kwa ajili ya wanafunzi kujifunza. Hata hivyo, sasa kuna teknolojia ya simulation ambayo zinaweza kutumika pia katika kufundishia. Kwa hiyo wakati fulani tutapata nafasi ya kuona jinsi hizo teknolojia za simulation zinavyofanya kazi katika elimu. Ni kwa kutumia kompyuta pia mwalimu anaweza kufuatilia na kutunza kumbukumbu za maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi wake kwa urahisi zaidi ukilinganisha na matumizi ya kalamu na karatasi peke yake. Kuna uwezekano pia wa kutumia kompyuta kutafuta taarifa mbalimbali zinazohusiana na mada fulani. Wanafunzi katika taasisi mbalimbali za elimu wanaweza kutumia kompyuta kufanya na kusubmit kazi mbalimbali zinazotolewa na waadhiri wao. Lakini pia kompyuta inatumika katika kutunza kumbukumbu za usajili wa wanafunzi katika taasisi mbalimbali za elimu. Ni matumizi ya kompyuta pia ambayo yanaweza kusaidia ujifunzaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika taasisi mbalimbali za elimu. Kwa mfano, wanafunzi wenye uoni hafifu wanaweza kutumia software mbalimbali kwa ajili ya kurekebisha muonekano wa maandishi ili yaweze kusomeka kwa urahisi zaidi. Hapa inaweza kuwa kuongeza ukubwa maandishi, kuongeza ama kupunguza mwanga na kadhalika. Lakini pia wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaweza kutumia text to speech conversion software kujifunza lecture notes katika mfumo wa sauti. Kwa hiyo ICT ina kazi hizo na nyingine nyingi sana katika uwanja wa elimu. Kwa hiyo tuachane na matumizi ya ICT katika uwanja wa elimu, twende tukaangalie katika upande wa graphic design. Hapa pia kompyuta inatumika katika kufanya kazi kubwa sana. Hapa tunaweza kuchora na kuedit picha kwa kutumia software mbalimbali kama vile Paint.net, Adobe Photoshop, Adobe InDesign, Adobe Illustrator na nyingine nyingi tu. Tunaweza pia kuona umuhimu wa ICT katika upande wa entertainment, tunazungumzia masuala ya burudani. Hapa pia kompyuta inacheza nafasi ya muhimu sana kuanzia kwenye uzalishaji, usambazaji, uuzaji na hata utumiaji wa huduma mbalimbali za burudani. Sasa hivi tuna hizi MP3 ambazo kwa wapenzi wake kwa sasa sio lazima tena ukanunue kanda, badala yake unaweza kutumia tu kompyuta yako na ukazipata kwa urahisi kabisa. Lakini pia zinahifadhiwa kwenye VCD pamoja na DVD ambazo ni portable zaidi ukilinganisha na zamani. Unaweza pia kutumia kompyuta kutizama maigizo kama vile series za Kikorea, za Kihindi, Kithailand, za Kibongo na nyingine nyingi kwa kutumia software maalum kama vile Windows Media Player pamoja na VLC. Kwa maoni, mapendekezo na ushauri tuandikie kupitia kiltvonline@gmail.com. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Usikose mwendelezo wa Kona ya TEHAMA sehemu ya 3. Hadi wakati mwingine, na nikutakia utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.